We have to confirm that Simba is the first choice as it's hosting the opening match. Simba from Tanzania were first cup finalists in 1992 and reached the Champions League quarterfinals three times at the latest season. They are the number two with
Kutoka nchini Misri. Mashabiki wa Simba wamefurahi kweli kweli, kama unavyoviona mtazamaji, kutoka hapa jijini Dar es Salaam ambapo makao makuu ya Simba Msimbazi. Ni furaha iliyoje mtazamaji. Al Ahly hawasahau tuliwahi kuwafunga hapa hapa nyumbani kwao, nyumbani kwetu walikula kidude kimoja. Leo wakija tena itakuwaje? Mimi na yeye hatujui mtazamaji, lakini hao ndo mashabiki wa Simba wanafurahia baada ya kupangiwa na National Al Ahly. Ni kwa mara nyingine tena mtazamaji, Simba sio mara yake ya kwanza kukutana na National Al Ahly. Wamewahi kukutana mara nyingi tu. Hapa nyumbani kwetu hawana historia nzuri. Nikwambie tu mashabiki wa Simba wameonekana kufurahi kweli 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 mara baada ya kupangiwa National Al Ahly. Mimi ni Furaha Mimosa na unguruma kutoka katika makao makuu ya klabu ya Simba Msimbazi jijini Dar es Salaam. Tulikuwa tunaangalia draw na kujua Simba atapangiwa na nani, na mpaka hivi sasa tushajua kwamba Simba atapangiwa na National Al Ahly ya kule nchini Misri. National Al Ahly ndio timu kubwa, ndio giant wa hapa Afrika, lakini amekutana na Simba Sports Club, wana Simba giant wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Nini kitakuwepo mimi sijui. Kikubwa ni kuungana na kutakupa taarifa zote. Hii ni Super League ya barani Afrika. Mshindi kujitwalia mabilioni ya pesa ni nani? Simba kutoka Tanzania ama ni nani? Mimi na hatujui. Cha msingi ni kuendelea kutufuatilia Facebook, Instagram, Twitter